Salafia tufarriq, usalafi unafarikisha baina ta'at ulati al-umur watazalluf ilayhim walihtifadh bikurut al-ahzab. Uislamu unatofautisha baina ya kuwatii viongozi na baina ya kujipendekeza. Ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia baadhi ya wanawachuoni wa hadithi walikuwa la yarwi al-ahaditha an fulani, au walisema fulani dhaif, fulani ni dhaifu. Limadha? Li'annahu yati abwaba salatin, kwa sababu yeye alikuwa anakwenda katika milango ya viongozi wenye madaraka. Kwa baadhi ya wanawachuoni waliacha kupokea hadithi zake kwa sababu anajikomba komba kwa viongozi. Hadha yusamma tazalluf. Lakini wanachokizungumza ahli sunnati wal jamaa ni kuwatii wenye mamlaka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Achilia mbali kuwa na kadi ya chama. Falaisat hadhihi salafia, laisat hadhihi bisalafia. Usalafi unazungumzia kuwatii viongozi walio madarakani, kwa sababu leo anaweza akawa huyo mwenye hicho chama na kesho akawa mwenye chama. Sisi wa salafi hawatii chama, wanatii viongozi walio madarakani. Faman kana indahu hadha fahuwa hizbiyun wa in idda'a salafiyya. Atakayedai kwamba mimi nafanya hivyo sababu, atakayedai lakini ana kadi la chama fulani na yeye ni katika mashekhe, ikiwa ni katika maawam, fa hukmuhu hukmu alawam, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanahukumiwa mashekhe na kuna baadhi ya vitu wanahukumiwa. Leo tukikuona shekhe umevaa bukta unacheza mpira, tutakusema kweli kweli kwenye mpira. Lakini tukimuona ami tutamkumbatia, tutakuja naye msikitini. Awam la yafham. Kwa hiyo msije mkahukumu kwamba maawamu wenye kadi za vyama kwamba hao sio masalafi. La, inshallah salafiyun, inshallah min ahli sunna. Lakini wewe shekhe, alim, msomi ambaye una hicho kitu, fa anta hizbi wa in iddaita salafia, kwa sababu salafia sio yako wala sio ya babako. Salafia ni dinullahi subhanahu wa ta'ala. Kwa tusichanganye baina ya kuwatii viongozi watazallufuna ilaihim. Tusiwe waongo katika dawa salafia, tusiwe waongo, tuwe wa kweli, tufahamike dawa yetu. Qul ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Tunawatii wenye mamlaka kama walivyoeleza ahlul ilm, sam'an wa ta'a. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi ka'anna ra'sahu zabiba, lakini nahnu la nakunu a'dha lilhizbiyat. Lakini sisi unampinga mwenzako kuwa katika chama cha kidini, wewe unakwenda katika chama cha, alafu unadai anta salafi. Yani unamsimamishia mtu rudud wal maqalat, kwa sababu tuwe wa kweli ndugu zangu katika imani. Allah atakwenda kutuhesabu kwa haya tunayoyafanya. Allah sayuhasibuna ala kulli saghirin wa kabir. Hivi mnafahamu katika mambo ya msingi ya Uislamu ni kuchunga heshima na hadhi ya Muislamu? Hivi mnafahamu hilo?